Kiongozi, habari ya kwako?
Habari ni nzuri, habari za kazi.
Salama, pole na majukumu.
Nashukuru sana, pole na wewe na kazi.
Asante sana. Moja kwa moja unazungumza na Umoja TV kutoka Dar es Salaam. Na tungependa pia kwa faida ya yule mtazamaji wetu aweze kufahamu tunazungumza na nani, ili tuendelee na yale ambayo tumeamua kukucheki ili tuweze kuzungumza nawe.
Asante sana. Kwa jina naitwa Isa A. Hamadi. Mimi ni meneja wa kanda mamlaka ya hali ya hewa kanda ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa yetu hii ya Iringa, Njombe, Mbeya hapa, Songwe, Rukwa na Katavi.
Kiongozi, tumeona katika mkoa wa Mbeya mvua zimeanza mwanzoni kabisa mwezi huu wa 10, lakini kumetokea athari kubwa mafuriko. Lakini hii hali inawezekana watu baadhi yao walikuwa hawaelewi kutokana na kutokufuatilia vyombo vya habari inawezekana, au kwa namna moja ama nyingine kujisahau. Tunatamani kufahamu ni kwa nini hizi mvua zimekuwa za hivi na ni mapema zimeanza na uharibifu huo, kwa hapo baadaye itakuwaje? Karibu.
Ni mvua ambazo anga liko linajipika kwa sababu hasa mvua zetu za msimu sisi bado hazijaanza, na ni jana tu tarehe 10 mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa Dr. Agnes Kijazi alitangaza mwelekeo wa mvua za msimu kwa nyanda za juu kusini magharibi, kanda ya kati pamoja na kanda ya magharibi na kanda ile ya kusini. Lakini hii anga linapokuwa tayari limeshawiva, linapopata mshituko wowote, basi linakuwa na linaachia. Kwa hiyo hizi mvua zilikuwa ni zile za tabia ya kimazingira. Unajua Mbeya au mikoa yetu hii iko imezungukwa na maziwa karibu matatu. Tuna ziwa Nyasa, tuna ziwa Rukwa pamoja na ziwa Tanganyika.
Ndio.
Halafu tuna kichocheo kingine cha milima. Unajua milima ni kitu pekee ambacho kina uwezo wa kupeleka ile hewa juu. Ndio maana unakuta kwamba hizi mvua za juzi zilikuwa zimepanda kwenye mlima huu ambao tunasema kuna ziwa Ngosi. Sasa kulikaa wingu moja pale likabubujisha maji na ndilo ambalo lilijaza hiyo mito na kuweza kufanya hiyo spili ambayo tuliiona na kuweza kusababisha kuangusha madaraja. Isitoshe kwa sababu kwa sasa hivi tuko watu wako kwenye construction ya mji wetu huu, unakuta mambo ya michanga changa ni mingi sana. Kwa hiyo ikawa ndio imekokota na kupeleka bondeni, na hatimaye wale waliokutwa katika mapito hayo ya maji wakawa wamechukuliwa na tukawa tumeshuhudia athari ambazo zilitangazwa. Lakini kiukweli ni kwamba msimu wa mvua ndio unajipika, na kwa nyanda zetu za juu kusini magharibi mvua kwa ujumla zitaanza wiki ya 4 ya mwezi huu wa 10 na wiki ya kwanza ya mwezi wa Novemba.
Ndio. Meneja, ehe.
Na mvua hizi kwa kweli zitakuwa ni mvua kubwa.
Ndio.
Ni tofauti na zile ambazo zilipita mwaka jana. Hizi mvua zitakuwa ni za juu ya wastani, juu ya wastani ambao tunaelewa kwamba katika maeneo yetu haya ya nyanda za juu kusini, hasa Mbeya hapa, wastani wetu wa mvua unapita milimita 1,200. Sasa mvua hizo zinazokuja kuanzia wiki ya kwanza ya mwezi wa Novemba zitakuwa ni mvua kubwa, na hizi ni kama salamu salamu tu, kwa sababu wakati wa mvua haujafika, lakini ile hali tu ya kusogeza sogeza anga Likae vizuri. Tuliona hilo wingu ambalo lilianguka hapo na kuweza kusababisha athari hizo.
Labda pia meneja, tahadhari ipi unaitoa kwetu wakazi wa Nyanda za Juu Kusini? Ukiangalia pia hapa mjini Mbeya mvua sasa hivi inanyesha, lakini maeneo mengine au utakuta Uyole inanyesha, hainyeshi, Mbeya mjini inanyesha, lakini pia ndugu zetu wa Songwe mvua hainyeshi, maeneo imekuwa ikilukaluka. Tunatamani kufahamu kwa ujumla hii inakuwa ni nini, inatokana na nini, lakini pia tahadhari ipi unatupatia sisi wa Tanzania hasa wakazi wa Nyanda za Juu Kusini?
Kama nilivyosema kwamba mvua zinazokuja tunategemea kwamba mtawanyiko wake utakuwa ni mzuri sana. Ni mvua ambazo zitaenea na zitakuwa ni nyingi, lakini kadiri ambavyo tunaelekea magharibi, yani tunavyoelekea Songwe na tunavyoelekea Rukwa kule kidogo zitapungua, lakini kwa kuanzia Njombe huku Iringa, Mbeya hapa mvua zitakuwa ni nyingi. Na kama nilivyosema, hizi ni salamu ambazo tunazipata kwa sasa hivi, ni kwamba anga limeshaiva, linasubiri tu vile vichocheo ambavyo tumeviona kwamba vitaanza kwenye wiki ya nne hii ya mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza, ili tuweze kuendelea na msimu mrefu huu wa mvua ambapo mvua zake zitakuwa ni nyingi kama nilivyozungumza. Zitaanza kwa wingi katika mwezi wa 11, zitapungua mwezi wa 12 kidogo na wa kwanza, lakini baadaye zitaendelea katika miezi inayokuja na zitakuwa ni mvua nyingi kama nilivyosema. Kwa hiyo tahadhari ambayo tunaitoa kwa kawaida, lakini mwaka huu itabidi tuchukue tahadhari zaidi, kwa sababu kwanza mji wetu uko katika construction, uko kwenye matengenezo. Tuko na mradi hapa unaendelea unaitwa Hydroplan, kwamba unakusanya ni mradi ambao unakusanya maji yote yanayotiririka na maji machafu kuyapeleka katika system moja na kuweza kuyakusanya katika chanzo kimoja.
Ndio.
Sasa huo mradi uko tayari umeshaanza sasa hivi katika mkoa wetu wa Mbeya.
Ndio.
Unakuta tukipita hapa wanasema ESO pale, unakuta namna gani ambavyo kumechimbwa pale alafu ukipita huko Teku, I mean sio Teku hii TIA kwenye chuo hichi cha uhasibu kama unaelekea juu juu kule unakuta tayari kuna kazi zinaendelea pale.
Ndio.
Sasa kwa hali hiyo ina maana kwamba mvua zitazokuja zitakuwa na maeneo mengi ya kutuama kwa maji, kwa sababu mradi ndio kwanza unaanza.
Okay.
Sasa tunategemea kwamba zile hali za hatari zitakuwa ni nyingi. Kwanza mashimo ambayo yatakuwa yametuama maji, mtu au gari linapopita mara nyingi litatumbukia kwa sababu hatojua kama ikiwa alama hazikuwa ni nyingi za kuonyesha hatari zilizopo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu hawa wanaoshughulika na mipango miji waweze kukaa vizuri na hii hali ambayo inakuja na maanake haya, huu mradi ni wa maendeleo.
Ndio.
Kama ukikamilika basi mambo yatakuwa ni mazuri, lakini sasa umekumbana sasa na msimu ndio unafika na mradi bado ndio kwanza uko katika hatua za mwanzo. Sasa nilikuwa naomba kwamba hali hii iangaliwe vizuri na kuwe na alama za kutosha ili kuweza kuepusha maafa ambayo tunaweza tukayategemea, maafa ya mali pamoja na maisha ya watu kwa ujumla.
Na kwa upande wa wale ambao wananchi wamejenga maeneo ambapo ni kuna mabonde, ni mabondeni, kwa hali ambayo umeitoa, tahadhari ambayo umeitoa kutokana na mvua ambayo tutaipata kuanzia mwezi huu wa 10 katikati pamoja na wa 11, nini unawaambia hawa wakazi ambao inawezekana wakati mwingine serikali inapotoa matangazo wao wamekuwa wakikaidi, lakini nyinyi watu wa mamlaka husika pia tunatamani kusikia neno kutoka kwenu?
Sisi mpaka wetu ni wa kuwaambia tu watu wachukue tahadhari kwa sababu mvua za mwaka huu zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo watu wa mabondeni kule maeneo yetu haya Ya Ilolo sina tunaita pale huku ya kule kutakuwa na shida.
Ndio.
Ina maana watu wajiandae kuondoka katika maeneo hayo. Si hivyo tu, kuna maeneo mengi, kwa mfano hata hapa maeneo ya mwisho wa waya, kama unaenda Songwe upande wa kulia huku, huwa kuna sehemu kule ni mapito ya maji. Kuna sehemu watu wamejenga na ilikuwa ni mapito ya maji. Mara nyingi huwa kunatokezea athari pale kuelekea kwenye mto ule ambao unaelekea kwenye mto wa pale daraja la Mbalizi. Si huko tu, hata maeneo ya Uyole huku kuna eneo ambalo liko chini ya mlima. Mara nyingi sana maji yanapotoka kwenye mamilima kule yanapita hapo na kuweza kusababisha mafuriko. Kama juzi tu mvua ndogo ilionyesha hii na yenyewe maji yalivuka hadi barabarani. Kwa hiyo kuna nyumba za hapo huwa zinaingia maji mpaka ndani na matope yanajaa kwenye majumba. Sasa na wenyewe pia ni hatua ni wakati mzuri wa kuchukua hatua za kuweza kujihadhari na hali kama hiyo ambayo tunaitegemea mwanzoni mwa mwezi wa 11 mvua zitakuwa ni nyingi. Kwa hiyo tunategemea athari kama hizo zinaweza zikatokezea katika maeneo hayo. Kwa hiyo wachukue tahadhari tu ya mapema, na sio hao tu, kwa sababu baada ya mwezi wa 11 mvua hizi zitaendelea, na itapofika mwezi wa kwanza wa pili, ardhi itakuwa unyevu unyevu ni mwingi ardhi itakuwa na unyevu unyevu mwingi. Kwa maana hiyo hata wale ambao walioko kwenye mamilima milima tunahofia kwamba kunaweza kukawa na maporomoko ya udongo kidogo.
Ndio.
Kwa mfano maeneo ya Tukuyu kule mara nyingi tunapata hizo hali za maporomoko ya udongo. Kwa hiyo nyumba na zenyewe ambazo ziko kwenye milima tunategemea kwamba kutatokezea athari mbili tatu za mmomonyoko ya udongo na kuweza kuleta mipasuko au kuanguka kwa nyumba ambazo ziko milimani zaidi. Kwa hiyo zote hii ni tahadhari ya kuchukua, na sio huko tu. Kwa mfano hata ukiangalia hapa maeneo ya kama ukitoka hapa Meta unaelekea Iyunga, maeneo haya mkono kushoto hapo juu, sasa hivi majengo yamekuwa ni mingi kwenye milima, nyumba zinaning'inia.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hali kama hii tu tunategemea kwamba ardhi itakapokuwa imeshiba maji, uwezekano wa maporomoko ya nyumba zilizoko milimani tunayategemea. Kwa hiyo pia ni kuchukua hadhari.
Mheshimiwa, pale ambapo wananchi baadhi wamekuwa wakikaidi taarifa ambazo mnazitoa ninyi mamlaka husika, unawaambiaje muda huu?
Kwa kweli hii tunayoizungumza kwa kweli ni sayansi ambayo huwa inafanyiwa hasa uchunguzi mkubwa, na mpaka pale tunapofika kwamba kusema kwamba hali ya mvua itakuwa ni iko ya namna fulani, basi ni kwamba tuna uhakika wa asilimia 85 kwa sasa na kuendelea. Kwa hiyo ni kujiandaa, maanake binadamu ni mtu ambaye huwa ni kiumbe ambaye anaambiwa na kusikia kwamba unapoona kwamba labda kuna hatari, una namna ya kuweza kujikinga na hatari hiyo. Sio kama kuku. Kuku unamwambia kuna hatari, haelewi. Unaanika mpunga pale, unamtupia jiwe, unamgonga, anakwenda pale kidogo, anarudi tena amesahau. Sasa tujihadhari na hizi vitu ili tusije tukapoteza maisha na mali zetu ambazo tumezichuma pengine kwa muda wa nusu ya maisha yetu ikapotea kwa siku moja au kwa siku mbili. Hizi ni hadhari ambazo tunazitoa kutokana na hali ya mvua ambayo tunaitegemea itaanza mwezi wa 11 na kuendelea hadi mwezi wa 4 kwenye wiki ya 4 mwaka 2020.
Kiongozi, tunakushukuru. Labda kama una lolote lingine ambalo unataka kuongezea hapo.
Hapa nilikuwa nasema kwamba hii taarifa nimeitoa ni ya ujumla, lakini tutakuwa tunatoa taarifa za ndani ya Kila baada ya wiki, lakini ndani ya siku 10, lakini katika kila mwezi tutakuwa tunatoa taarifa kuangalia kwamba hali inakwendaje, na bila shaka kwa wale wakulima ni wakati mzuri wa sasa hivi kujiandaa na mashamba yao, kwa sababu mwezi wa 11 tayari mvua itakuwa iko chini, ili inaponyesha tu ya kwanza wajue ni mbegu za namna gani ambazo za kuchagua kupanda, na kwa hali ambapo tumesema hivi ni kwamba mvua itakuwa ni nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo mbegu ambazo za kutumia ni zile mbegu ambazo ziwe zinavumilia unyevu mwingi katika udongo. Wawaone mabwana shamba waweze kuwaelekeza kwamba ni mbegu gani za kutumia katika vilimo ambavyo wataviendea kutokana na kwamba mvua itakuwa ni kubwa. Huo ndio ushauri wangu kwa sasa hivi.
Kiongozi, mimi ninakushukuru sana kwa ushirikiano wako uliotupatia Umoja TV zaidi, na naamini kabisa tutaendelea kushirikiana ili tuendelee kuelimisha umma na kuwapa taarifa mbalimbali za hali ya hewa nchini.
Dada Mary, mimi nashukuru sana kwa kunipa nguvu na mimi ya kuweza kupata kuzungumza na wananchi wengi kwa wakati mmoja kwa kutumia Umoja TV. Nadhani tutaendelea kushirikiana ili kuweza kuwaelimisha wananchi, tupate nguvu zaidi za kuendeleza gurudumu la maendeleo na kufikia ile dira ya 2020 katika kuipeleka nchi yetu kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda.
Asante sana kiongozi.
Asante sana. Asante sana.